Bwana, leo tunakutana na madada wawili ambao tulishakuwa nao kwenye ile movie inaitwa Perfect Match. Huyu bibie mweupe jina lake halisi anaitwa Shine Rosman, lakini huyu mkacheza kama Pearl na sio Pili, ni Pearl. Lakini huyu mwenzake anaitwa Nora Okonkwo, huyu mkacheza kama Funmi. Sasa hapa Pearl analalamika kwa rafiki yake huyo Funmi kwa anajiona kama mwanamke ambaye hana bahati, yani kila mahusiano ambayo anayapitia na kuwa na changamoto, hayafikii malengo. Na tumeonyeshwa kwamba ameshakuwa na mahusiano kadhaa kama zaidi ya matatu au manne. Kila mahusiano ambayo anakuwa nayo anakuwa hana bahati nayo. Kwa hiyo hapa anakuwa anajilaumu, anasema bwana, mimi naona sina bahati, najua mimi kabisa mimi sina bahati, kila mwanaume ambaye nakuwa naye nakuwa tumalizi vizuri, lazima ataletea tu changamoto. Sasa pengine mimi leo sijapangiwa kuolewa kwa sababu najua kuna wanawake wengine wengi mpaka wamezeeka lakini hawajawahi kuolewa. Pengine mimi pia ni mojawapo ambaye sijapangiwa kuolewa. Funmi anamwambia no, useme hivyo, kuwa tuna amani, wewe mbona mwanamke mzuri, tutapata. Acha nao wapumbavu wa kustahili, sio na wasiwasi shoga yangu, utapata mwanamume sahihi, utaenjoy, utasikia raha na maisha yataendelea kabisa. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Hapa rafiki yake Funmi anamtia moyo Pearl aweze kuishi kwa amani. Mpaka Pearl sasa anadhani vijana wa kiume hawako serious, mpaka anafikiria sasa kuwa na watu wazima au wazee ambao labda wataweza kumfanyia ndoto yake ya kutoka kuolewa ikatimia. Kwa sababu mwanamke anakuwa yuko very serious kwenye mahusiano, lakini anapata wanaume ambao sio sahihi. Mpaka anajihisi kwamba au mimi ndo nina matatizo, why kila mwanaume ambaye nampata anashindwa kudumu naye, kila mwanaume ambaye nampata anashindwa kudumu naye. Lakini mwenzake anamwambia usijali, hamna shida, wewe ni mwanamke mzuri, yani you are so sweet, hata usijali kabisa, utampata mwanaume wako. Hawa tuliokuwa nao hakuna mwanaume anayekustahili hapa, they don't deserve you, hakuna anayekufuata mmoja. Kwa hiyo usijali, you just relax, utampata mwanaume ambaye unampenda. Hebu tuondoke, twende tukaenjoy bana. Sio hivyo bwana, usio mdoto na mahuzuni, twende tuka have fun. Basi rafiki akamtoa pale kwa ajili ya kwenda ku have fun. Haya, siku nyingine bibi Pearl akiwa na rafiki yake Funmi wametoka zao wenyewe kwa ajili ya kufanya shopping ya nguo na nini, wako zao wanachagua chagua nguo, lakini wakati wanachagua nguo pia wakakutana na mzee mmoja hivi, naye anachagua nguo na nini, anatafuta tafuta, lakini mzee akawa anatafuta kama nguo ya kike, anahangaika kutafuta nguo ya kike. Ndio pale baadaye Pearl anamuuliza, nguo unatafuta kwa ajili ya mtoto wako wa kike? Akamwambia, no, hapana, natafuta nguo kwa ajili ya mpwa wangu, kuna birthday ya mpwa wangu. Akamwambia, oh, okay, mpwa wako ana umri gani? Akamwambia, mpwa wangu mimi ana miaka 20. Kama si kama ana miaka 20, hizo sio staili zake. Staili zake ni hizi hapa. Akamchagulia. Mara nyingi huwa wanapenda mini skirts, ya wanapenda kama rangi fulani kama papo papo hivi na nini zinazoonekana. Akamchagulia pale na viatu na nini. Basi mzee akashukuru sana. Lakini Pearl akamuuliza, lakini mzee unapata tabu mwenyewe, kwani wife yuko wapi angekusaidia? Akamwambia, no, mimi bwana mke wangu alishafariki muda mrefu. Okay, samahani kukwambia hivyo. Akamwambia, no, usijali, usijali. Akamwambia, asante sana, by the way, mimi naitwa Mr. Charles. Okay, mimi naitwa Pearl na yule pale ni rafiki yangu. Basi pale Mr. Charles akafurahi sana kuwafahamu, akafahamu kuwatambua na nini. Baadaye akamwambia, basi anyway, mmeshamaliza kuchagua nguo? Akamwambia, no, bado ndo tunaanza. Basi anyway, mkimaliza tukutane pale kwenye pay point, kwenye eneo la malipo. Basi sawa. Kweli baada ya muda kidogo wakina Pearl wakawashamaliza kulipia, wamefika kwa mzee, akamwambia okay, mmemaliza, basi sawa, hamna haja kuumiza vichwa warembo kama ninyi. Mimi nitaclear, nitamaliza kila kitu. Basi wakashukuru pale na nini. Wakati huo mzee akajiongeza akatoa na kadi kwa Pearl. Basi anyway, natamani ukipata muda wako mzuri nipigie simu tuwasiliane. Pearl akamwambia it's okay, akaipokea kadi. Then baada ya muda mzee akamuita msaidizi wake pale anaitwa Monday, akamuita Monday, Monday njoo bwana, hebu maliza hapa, clear kila kitu, then sisi tunatangulia, utatukuta kule, utabeba na vitu vyako kwenye gari, then utahakikisha basi wanafika nyumbani salama. Sawa eh? Sawa. Haya, siku nyingine mzee ameomba appointment na bibi Pearl, wamekutana somewhere kwa ajili ya chakula cha mchana. Mzee anatamani kujua sana kuhusiana na Pearl, anamuuliza kwanza, Pearl vipi, una mahusiano, let's say like una boyfriend na nini? Pearl akamwambia, kwa bahati mbaya sijapata bahati ya kuwa na mwanaume ambaye napendana naye, kwa hiyo nimeona tu kwa sasa hivi ni focus kwenye biashara zangu. Akamwambia okay, lakini mzee bado akatamani kufahamu kwamba pengine unajishughulisha na nini. Akamwambia na brand yake, akamwambia mimi na brand yangu inahusika na masuala ya kutengeneza mishumaa, tunaweka kwenye package then tunapata order na kuuza, lakini pia na vifaa vinginevyo vya ndani. Jamaa akamwambia wow, that's brilliant, akampigia makofi na nini, akamwambia safi kabisa, you're very smart. Na akamuuliza ehe, na pia bibi Pearl akamuuliza mzee Charles, ehe, na wewe pia mzee unajishughulisha nini? Akamwambia mimi bwana nafanya kazi ya kuimport raw materials kwa ajili ya viwanda, anafanya kazi ya kuleta malighafi kwa ajili ya viwanda, lakini pia na export spices, yani anauza au anasafirisha nje ya nchi viungo mbalimbali. Kwa hiyo ndio shughuli zake ambazo anafanya, lakini pia anadai mama yake, lakini pia kamalizia kuhusu mke wake ambaye amefariki miaka 8 iliyopita na amemwachia kijana wake mwerevu kabisa ambaye kwa sasa hivi yuko Europe akiwa anasimamia biashara zao zingine kwa ajili yao. Basi bibi Pearl akafurahi pale akasema wow, that sound good. Inaonekana mtoto kuna kijana ambaye ni mwerevu sana. Akamwambia ya, ni kijana mmoja mwerevu kabisa. Basi anamsifia pale na nini hivyo. Ila mzee akasema by the way, nimekupenda sana ulivyo, natamani ningekuwa sehemu ya maisha yako. Bibi Pearl akaa kidogo Zuba zuba, mzee akamwambia okay, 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 kula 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 kula, utanijibu baadaye kwa wakati wako. Haya, hapo tunamuona mzee kamtoa out bibi akampeleka shopping, anachagua chagua pale nguo anazotaka, anachagua chagua nguo anazotaka. Baada ya hapo bibi Pearl anarudi zake nyumbani, anamkuta rafiki yake pale Funmi, anamsimulia, anambia da, mzee inaonekana na interest na mimi amenipenda. Akamwambia ah, usichezee bahati hiyo. Funmi anamwambia hey, kama amekupenda usichezee bahati, kuwa naye. Kuwa naye bwana, anaonekana na nia njema. Ukizingatia na hela, tajiri. Kwa hiyo rafiki yake anajazia sema, akamwambia yeah, sasa ndio maneno. Tena ukizingatia hivyo tajiri ana hela, hata kama utakuwa naye sio kwa ajili ya upendo, lakini at least hata pesa pia zitakuwa zimekuhamasisha. Akamwambia wewe, kwani mimi najiuza? Haya, leo kwa mara ya kwanza Mr. Charles ama Mzee Charles anamleta Pearl kwa mara ya kwanza kwenye kasri lake. Akiingia pale mzee anamtania anamwambia welcome to my very poor home, karibu katika nyumba yangu mbaya zaidi. Wanacheka pale na nini, lakini mwisho wa siku mzee wanakaa kwenye siti. Baada ya kaa mzee anaendelea kumalizia malizia kutematema voko kwa mtoto Pearl, lakini anaanza kumuuliza kwamba hivi Pearl, unaelewa nini kuhusu upendo? Pearl akamjibu, watu wengi wanajua upendo ni hisia, lakini upendo ni commitment. Ah, mzee alipenda akasema wow, sikutegemea kupata jibu zuri kama hilo. So akamwambia mimi nimezama kwako, I'm in love for you. Ndio Pearl amuuliza, lakini Mr. Charles, hebu naomba niambie ukweli, nini ambacho unahitaji kwangu kabisa kiukweli? Maana mimi na miaka 30, sijui ni umri wako, lakini najua umri wako ni mara mbili umri wangu mimi. Sasa nini ambacho umevutiwa? Hajamaliza kuongea mzee akamtandika busu kwanza. Akamwambia hapo vipi, nimejibu swali? Afu akaendelea. Akamwambia Pearl, sikia, wewe ni mrembo, mwerevu, unanipa amani. Wewe ndio kila kitu ninachohitaji. Pia una akili. Na ndio maana nimetokea kukupenda sana Pearl. Ah, Pearl kuambia maneno yale nakwambia lilainika, aliganda kama sekunde kadhaa hivi, kama kapigwa ganzi hivi. Katulia tuli, maneno muingie vyema. Hadi mzee akajishtukia kwanza. Akamuuliza, nimeongea kitu kibaya? Pearl akasema, hapana. Akamshika mkono akamwambia, asante sana kwa kuniambia maneno mazuri. Basi mpaka Pearl mwenyewe akajikuta yani hakuna namna tena, mzee ndo basi tena ashachukua chombo hicho. Akajikuta mzee kachukua chuma. Haya, basi baada ya pale mapenzi yakanoga bwana, mapenzi ya kando moto moto, penzi shata shata limenoga. Bwana, mapenzi yameanza kama hivyo, hatari kabisa. Mzee ni kucheka tu muda wote. Mzee yuko na mtoto mbichi kabisa pale, mwenye anafurahi, mambo burudani, mambo burudani. Mara amekaa sebleni kwenye kochi na kula popcorn, mixer kucheki movie. Mara mzee kamletea zawadi mtoto mzuri nakwambia, full makumbato. Mara mzee yuko jikoni anampikia baby nakwambia pale anatengeneza tengeneza manjumati na nini, kampelekea mtoto kitandani. Mara mzee kaamua kumtolea pete ya uchumba pale, anamuomba muoe, will you marry me? Na mtoto anafurahi. Basi mambo yakawa ni mengi kweli kweli, ikawa basi ni furaha tu ya mapenzi. Basi huku bwana Pearl baada ya kurudi kwake anamsimulia rafiki yake sasa Funmi. Anambia, dai si jamani, mzee mimi ananielewa, mzee ananipenda, mzee ananijali. Yaani siamini kama nimeachana na vijana pasua kichwa kia Mungu. Yaani najisikia kufurahi sana pokuwa na mzee yani. Funmi anambia, ya mimi nilikwambia relax, you're so sweet, you're so, yani wewe ni mwanamke mzuri, utapata tu mwanaume atakayekupenda, atakayekujali. You see now? Kaambia ya, sema japokuwa nitakumisi. Pearl anambia sasa nimisi kwani mimi nakufa? Kaambia sasa ndo kama hivyo, nikitaka kukuona muda wote nashindwa kukupigia simu. Hivyo. Haya, siku nyingine akiwa zao nyumbani sasa, Mr. Charles ama Mzee Charles anamsubiri kijana wake wa kiume kutokea Ulaya, kutokea Europe, ameshuka anamsubiri. Lakini wakati huo Bibi Pearl anamwambia, mimi nahisi kama na wasiwasi. Bibi Pearl kuna namna alikuwa anasikia hisia kama vile hayuko sawa, anambia mimi nahisi kama mwanao hata nipenda. Akamwambia no, usijali bwana, kuwa na amani. Mara hajamaliza vizuri kuzungumza, mtoto wake Mzee Charles huyu anaingia, anamsalimia pale mzee wake, anafurahi na nini. Lakini Pearl wakati anamtazama anamwangalia, he, si ndo anamuona sasa, kumbe ni DX. Naye ujamaa pia anamwangalia, ujamaa anaitwa Daron. Naye jamaa Daron, naye Daron anamwangalia Pearl, anamkumbuka, kumbe ni DX. Ila wakakausha, wakasalimiana pale, wakasalimiana. Katio bibi Adela anajibu, lakini anashindwa kujizuia, yani kwamba bado yani anajibu lakini kwa wasiwasi, wasiwasi, ni kama kashikwa na butwa, amini kama amekutana na mtu ambaye ni DX wake, afu leo hii ana date na babake. Haya, walipopata chance sasa, Daron akamvuta pembeni Pearl, akamwambia wewe umefuata nini huku nyumbani? Umekuja kufanya nini huku? Ndio umekuja kulipiza kisasi? Ndio umekuja kulipiza kisasi baada ya yote ile kukufanyia? Pearl anambia sikiliza wewe, mimi sina muda huo mchafu wa kulipiza kisasi kwa mambo ya kijinga ambayo ulifanya mwenyewe kipindi hicho. Anambia sikiliza nikwambie kwa taarifa yako, mimi niko hapa na baba yako kwa sababu nampenda. Na sipo kwa ajili ya kulipiza visasi vya kipumbavu vya kijinga vya miaka hiyo. Mimi nilishasahau na nilisha move on na maisha yangu. Hebu niachie bwana. Jamaa kanamshika. Wewe, nimekwambia sitaki kukuona hapa nyumbani. Umekuja kufanya nini huku? Akamwambia hebu niachie.
Nitakuitia polisi sasa hivi. Jamaa akamwachia bibie Pearl huyo akaondoka. Sasa jamaa akati anarudi anakaa anafikiria yuko mwenyewe pale, akaanza kukumbuka jinsi ambavyo alivyokuwa na mahusiano na huyo bibie Pearl. The way ambavyo alikuwa anamtesa, anamgombeza, anapiga makofi, piga vibao, yani alikuwa anamnyanyasa. Mara sometime kama hivi unaona mara mkabe, mara hivi. Kwa mwisho siku anashangaa, huyu amekuja hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi. Kwa hiyo Darren anahisi maybe amekuja pale kwa ajili ya kulipiza kisasi. Kumbe mwenzake wala amempenda mzee wa watu. Haya, hapa tunamuona bwana Darren anamsisitiza mzee wake kuwa mwanamke at least mwenye umri kama wa kwake, au mwanamke ambaye kidogo ana age ambayo at least ni kubwa kubwa, kwa sababu anasema kwamba huyu binti ambaye umemleta ni binti mdogo sana, ni kama mwanao baba. Afu kumbuka mabinti kama wengi nimeona wengi kama wanajiuza, anakuja hapa kwa ajili ya kuchuna tu na nini, mwisho wa siku anakuacha huyu. Unaona, anajaribu kumwambia baba, baba mwenyewe ndio hivyo tena, ndo ashapenda, yani amuingilia akili, inaingilia huku inatokea huku. Akasema mimi mwenyewe natamani sana uwe na mwanamke ambaye nitamwona kama mama kwangu, mwenyewe nahitaji zaidi upendo wa mama. Mimi mwenyewe ninauhitaji sana kuwa na upendo wa mama. Jitahidi kuwa na mwanamke wa aina kama hiyo, yani huyo akupendi. Anajaribu kumsisitiza mzee amwache, akili mzee ndio ataelewe, kashakwama tena hapo. Siku nyingine jamaa kaleo akaja na mwanamke pale anaitwa Mrs. Felician. Kaja pale anamwambia baba, nimeona hapa ni mwanamke anaitwa Mrs. Felician, anamwagia pale sifa za kutosha. Anambia huyu nimekuletea ndio mwanamke ambaye anakufaa katika maisha yako. She is a very good wife. Anambia ni mwanamke mzuri sana anayekufaa. Mzee hajamuingia akilini. Mzee kama kawaida yani anaambiwa anaingilia huku anatokea huku. Mzee hajamuingia akilini, hajamuelewa kabisa yule mtoto. Akamsifia tu, akamwambia okay, mwanamke mzuri lakini mimi sihitaji mwanamke. Kwa naomba wewe mgeni ambaye umekuja hapo uende. Asante kwa kuja. Mzee akamuondoa. Mzee amekwama, kakwama, kafa kaoza kwa bibie Pearl. Hataki mwanamke mwingine yeyote zaidi ya Pearl. Basi jamaa kaanza visa bwana vya kwanza kutaka kumfukuza Pearl. Mara mfanyie visa hivi, mara mfanyie visa vile. Mara siku nyingine tena kwa sebuleni amemkuta bibie Pearl kwenye kochi anaangalia TV, akamnyang'anya remote, akazima TV. Kaambia wewe, mimi naangalia TV hapa uone? Kaambia wewe, ukitaka kuangalia TV nenda kaangalie kwenu, sio hapa. Fanya mpango, beba viroba vyako uondoke. Kaambia wewe una matatizo gani? Mimi siwezi kuondoka hapa. Siwezi kuondoka hapa kwa sababu wewe unasema. Kaambia huwezi kuondoka eh? Basi mimi nahakikisha utaondoka. Akamwambia mimi siwezi kuondoka. Basi akaa kuna mabishano pale, baadaye jamaa akabadilishia gia angani. Baadaye Darren akabadilishia gia angani kama sasa sikiliza, nitamwambia kila kitu kuhusu sisi. Ndio hapo Pearl akawa mpole anamuomba sasa. Asimu anamuomba asije akamwambia babake kwamba wao ni ma ex. Mwisho siku baada ya kubishana sana babake kuhusiana na kwamba yule mwanamke amfukuze asiwe naye kabisa, baba akiwa bado, baba akawa anaendelea kuwa mbishi. Ikabidi jamaa amwambie ukweli kwamba huyu mwanamke ambaye yuko naye ni ex wake, walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Baba alikuwa mpole akasema, umesema? Kaambia yeye, umenisikia vizuri baba, huyu ni ex wangu, Pearl ni ex wangu, nilishawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Baba alikuwa mpole, alikuwa mpole, alitulia tuli, alitulia tuli kama kamwagia maji ya baridi. Baadaye tunamuona Mr. Charles anaingia kitandani, anamkuta Pearl ametulia pale pale na wasiwasi mwingi, anajua kabisa tayari mambo yashaharibika hapa. Anakaa, anambia samani, naomba tuongee. Akaanza kujiongelesha mwenyewe, unajua mimi nilishindwa kukuambia kwa sababu nikaona itatu affect sisi mahusiano yetu, kwa hiyo ndio maana hivi. Jamaa akamwambia, kwa hiyo Mzee Charles akamwambia, kwa hiyo ndio maana ukajifanya kama humjui. Akamwambia hapana, mimi ni kweli si. Sasa kama kitu kikubwa muhimu kama hichi hujaniambia, ni vitu vingapi unanificha mpaka sasa hivi? Pearl akasema hapana, mimi sikufichi chochote, vyote ambavyo nimekwambia, nimekwambia ukweli wote, nimeshamaliza, nimekwambia ukweli wote, hamna ambacho naficha kwako, please naomba unielewe. Basi bibie Pearl anajaribu kuomba msamaha kwa mzee huyu, mzee Charles. Basi bwana, baada ya hapo sasa minuno ndio ikaanzia hapo sasa. Mzee mara anakuta yuko chumbani pale akiongeleshwa, mzee kimya, mikausho mikali. Mzee mara akaenda sebuleni, bibi akimfuata, mikausho mikali, mzee ananyanyuka naye anaingia zake tena chumbani. Pearl akakaa akafikiria, akatafakari, akawa anaumia. Akaona mambo yasiwe mengi. Akachukua virago vyake kana anaondoka. Kati anaondoka sasa mzee huyo sasa anamfuata mbio mbio, anamwomba msamaha. Please usiondoke, usiondoke, utaniua mwenzio. Wewe ni moyo wangu, wewe ni maisha yangu, wewe ni kila kitu. Usiondoke. Akamzuia pale kwenye kochi, akamwambia usiondoke bwana, utaniua mwenzio na pressure. Lakini sasa mimi nimeona mtu mwenyewe nikikuongelesha hata unijibu, nikikwambia unakuwa unaninyamazia, unanichunia, mimi nitafanyaje? Akamwambia no, sio hivyo my darling. Tatizo ni kwamba ulikuwa umeniumiza moyo wangu, nikaa nimeumia, nilikuwa nateseka. Naomba usiondoke bwana tafadhali, sawa? Basi pale nakwambia baadaye bibi anamuelewa na nini, kumbatiana pale, basi bibi anakubali kubaki. Haya, wakati wako sebuleni, mzee Charles au Mr. Charles akiwa na bibi Pearl wanapenzika pale wenyewe, anakuambia mapenzi, mahaba amepamba moto, mapenzi moto moto, nakwambia pale wanaimbiana, mzee mara anamuimbia, wanapiga story, wanataniana. Lakini mwanae Darren amekaa pale juu ya ngazi anaangalia. Wakati babake anampa maneno matamu bibi Pearl, Na anavyoendelea kumpetipeti, anavyomthamini, anavyompa hadhi kama mwanamke, anavyomrespect, anavyompa thamani. Kuna kitu akaja kuelewa Daron kwamba kumbe alikuwa anamtendea ndivyo sivyo mwanamke huyu kipindi hicho. Ni kama ndo anaanza kuelewa sasa hivi, kama anashtuka hivi, anazinduka, yani kwamba akagundua kwamba kwanza Pearl ni mwanamke mmoja mrembo sana. Alafu pili, yeye ndo alikuwa anakosea kwa sababu alikuwa anamtreat tofauti. Hakupaswa kumtreat hivyo. Kwa hiyo sasa wakati huo sasa wakati anatafakari hayo, si ndo akajikuta anamtaka tena sasa, na tayari yuko kwa baba. Hey, mambo haya. Haya, siku mzee yuko zake sebleni na nini, jamaa anakuja anamwambia, mzee, mimi baada ya kuambia hali halisi ambayo tulivyokuwa mimi na huyu bibi Pearl, nikajua pengine ameshaondoka, lakini bado yuko hapa. Akamwambia, Daron, kwani shida iko wapi? Ilikuwa ni kipindi chako, eh? Ukaamua kumwacha. Sasa hivi ni kipindi changu mimi. Nampenda, ananipenda, tunapendana, acha mambo yaende. Daron akamwambia, mzee, hamna, haiwezekani. Mzee, haiwezekani. Huwezi kulala na mwanamke ambaye mimi nishalala naye. Mzee akamwambia, nyamaza, nyamaza Daron. Unavuka mipaka sasa. I'm your father. I'm your father, mimi baba yako. Ananipenda, nampenda, ananipenda. Enough, inatosha. Mzee akanyanyuka akaondoka zake. Haya, basi ikawa ni mgogoro kila mara, nakwambia ndani ya familia kila siku mgogoro, mgogoro, kila siku ni watu wanagombana, mtoto baba na mtoto, baba anamtaka mwanamke, mtoto anamtaka mwanamke, basi ikawa ni mgogoro kila siku mpaka ikabidi Pearl ajisikie vibaya, akabidi ampigie rafiki Funmi. Muombe ushauri kama mimi nitafanyaje, yani naona mambo yanakuwa ni magumu, baba na mtoto wanagombana kisa ni mimi na mimi siipendi yale inayoendelea. Nifanyaje rafiki yangu? Akamwambia cha msingi hebu kaa na huyo Daron, kaa naye taratibu, zungumza naye. Ikabidi Pearl sasa atafute siku Daron amekaa zake pale, akamfuata kwa taratibu, akamwambia Daron, naomba tuzungumze, nataka niongee na wewe. Akamwambia Daron, ukweli ni kwamba tulikuwa kwenye mahusiano, ni kweli, lakini hiyo ilishapita, mimi nilisha move on na maisha yangu. Sasa hivi na maisha mengine, nimepata mtu mwingine ambaye ninampenda kwa dhati ya moyo wangu, na mtu huyo ni baba yako mzazi. Na hata kama singekuwa baba yako mzazi, nisingeweza kuwa na wewe Daron. Acha kufanya unaoendelea kuyafanya kwa sababu unamuumiza baba yako. Nakumbuka huyu ndio familia pekee uliokuwa nayo sasa hivi. Naomba ulifikirie hilo. Daron aliambia maneno hayo, akawa mpole. Kaona kweli hapa. Kweli kichuma nimekikosa. Pearl akaondoka zake. Lakini kweli kesho yake jamaa baada ya kuambia maneno yale na kutafakari kwa kina akagundua hapa natoa boko. Nitagombana we, lakini mwisho wa siku mwanamke ashafanya maamuzi, hawezi kuwa wangu, siwezi kumpata. Ikabidi aende kupiga magoti kwa babake mzazi na kumwomba msamaha kwa yote ambayo ameyafanya, lakini pia akamwomba msamaha pia na Pearl kwa yote ambayo alimfanyia nyuma huko wakati anamtesa na nini, lakini mpaka hapo nyumbani alipofika pia yuko na babake, lakini bado akaendelea kumfanyia visa, lakini bila kinyongo. Babake akamwambia, roho usijali, wewe kaa, wewe ni mwanangu, limeshaisha hilo, kama ulitambua ni kosa basi haina tatizo. Kwa hiyo ikawa imeisha hivyo pale, furaha ikarejea tena. Jamaa anaambia okay, so I think daddy umepata sasa replacement ya mama. Akamwambia no, sidhani kama ni hivyo, mama yako alikuwa na upekee wake, lakini huyu pia ana upekee wake, kwa hiyo sidhani kama watu wanafanana. Basi wanafurahi kwamba anyway, basi kalete wine tunywe tusherekee. Jamaa kaenda kuleta wine pale na nini, wana bless pale kama kawaida, ana bless. Inabidi jamaa tu akubali kwamba DX amebadilika sasa, amekuwa dia mama ambaye ni Pearl. Bwana, chuma ndo kinaisha kwa staili kama hii. Hii movie inaitwa Uncovered Strips. Pata time yako unaweza kucheck nayo. Bana, asante sana kwa ndugu yangu Najma kutokea pande za Oman ambaye anafuatilia vizuri zaidi movie recap, lakini pia asante sana Princess Nechi kutoka Tanzania, lakini bila kumsahau Paul Bisimwa kutokea Australia ambaye anaifuatilia movie recap na Kaka G. Nikushukuru sana kuitazama hii movie recap. Bana, hebu dondosha comment yako niambie wewe unaitazama hii movie recap ukitokea nchi gani? Kama Tanzania niambie hapo, kama Kenya, kama Uganda, kama Rwanda, kama Burundi, kama Kongo, kama wapi. Dondosha comment yako nami nitapita nayo katika clip ijayo. Thank you for watching. Mimi ni Kaka G.